Serikali imevutiwa na kipaji cha mtoto Mirabelle Wilbroad kwa kuonyesha uwezo wake wa kipekee katika kuelezea kwa ufasaha namna ya shirika la umeme Tanzania TANESCO linavyofanya kazi zake. Mirabelle ameweza kufafanua maendeleo ya miradi mbalimbali ya umeme nchini ikiwemo mradi mkubwa wa kimkakati wa Julius Nyerere ambao kwa sasa umefikia asilimia 99.82 ya utekelezaji wake. Hayo yamezungumzwa katika hafla iliyofanyika jijini Dar es Salaam na Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga, ambapo ameeleza kufurahishwa na umahiri wa Mirabelle katika kuelezea sekta ya umeme kwa kina, jambo ambalo lililoashiria kipaji kikubwa alichonacho kijana huyo wa Kitanzania.
Nimekuja kumwona mtoto Mirabelle ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Pamoja na mambo mengine, miradi ya umeme ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwa kweli imekuwa ikiendelea vizuri sana. Nyie wote mnafahamu juu ya mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere ambapo mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine 8 zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati. Tumebakisha vitongoji takriban 30,000 na miradi hii ya kupeleka umeme kwenye vitongoji inaendelea. Kwa sasa hivi tuna miradi ya ujazilizi ambayo inaendelea ambayo vitongoji karibia 4,000 vinapelekewa umeme, lakini tuna mradi mkubwa ambao unakuja ambao sio chini ya vitongoji 8,000 pia vitaanza kupelekewa umeme kwa mwaka huu. Na nyie wote mmekuwa mashahidi, mkitembea kwa vijijini kila mtu sasa hivi anataka umeme. Ni kwa sababu wananchi wameona tija ya miradi ya umeme. Miradi ya uzalishaji, viwanda vidogo vidogo vijijini vinaongezeka kwa kasi, lakini vijana wanachangamkia fursa kupitia miradi midogo midogo ambayo inatumia umeme vile vile. Sio tu mradi wa Julius Nyerere na sio miradi tu ya maji. Tunao mradi wa sola ambao uko kule Kishapu ambao pia ni mradi wa uzalishaji, utaenda kuongeza megawatt kwenye gridi yetu ya taifa.
Upande wa sekta ya umeme. Kwetu sisi kama naibu waziri mkuu alivyoelekeza kwamba Mirabelle atakwenda kutembelea mradi wa Julius Nyerere. Itakuwa ni ziara nzuri kwa ajili ya yeye kujifunza, lakini pia inatupa nafasi ya kuona kwamba elimu tunayoitoa na taarifa mbalimbali ambazo shirika la umeme imekuwa ikitoa imekuwa ikifika moja kwa moja kwa watoto na makundi mbalimbali ya watu, na ndio maana mmeweza kuona Mirabelle akizungumzia kwa ufasaha. Maana yake ni kwamba, utafsiri yake ni kwamba elimu tunayoitoa inafika katika makundi hayo, na kama shirika la umeme tutaendelea kufanya hivyo, kuendelea kutoa taarifa na elimu mbalimbali ambazo zitawasaidia kuwakuza watoto na kuwapa nafasi ya kuweza kufahamu kwa undani maendeleo ya sekta ya umeme nchini na kuwapa nafasi ya kukua na kuweza kuwaandaa.
Kikubwa nitakachoanza kufanya mimi ni kusambaza umeme na kuhimiza wanawake watumie nishati safi. Nishati inasaidia sana. Haswa kama hapa shuleni tunatumia sana umeme. Umeme ukiisha madarasani ni joto sana. Pia nishati inatusaidia na vitu vingine vingi kama kutumia gesi. Nishati safi, hapa shuleni pia tunatumia nishati safi.